Moja kati ya watu ambao tunaweza tukawaita ni ma creator content kwenye mitandao ya kijamii. Anasema yeye hawezi kufananishwa na mtu yoyote na amekataa kabisa watu kumfananisha na kina Diamond Platnumz, Harmonize, Alikiba na wasanii wengine wa kuimba, kwani wao wako level nyingine kabisa, bali alinganishwe na content creator wengine, yani sio unamlinganisha linganisha na wasanii, hapana. Sasa mshikaji wetu bwana alipata shavu baada ya kukabidhiwa ama kupewa tunzo na moja kati ya matajiri wakubwa barani Afrika, lakini pia moja kati ya matajiri wakubwa ambao wanaimiliki klabu ya Simba Sport Club. Yani naweza nikasema ni mmiliki kwa sababu yeye ndiye anatoa kila kitu. Ni Mohamed Dewji ambaye ni rais wa heshima wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambaye sasa hivi amepewa kibali hicho bana na Wekundu wa Msimbazi hao Simba Sport Club. Sasa wakati anaelezea mambo mengi anasema yeye ni moja kati ya watu wakubwa sana na ni mbaya sana kama utamfananisha na wasanii kama Harmonize, Alikiba, lakini pia Diamond Platnumz na wasanii wengine wengi. Yeye anachotaka umfananishe ama umlinganishe na create ama content creator wengine, la sio mfananishe na wasanii kama hao. Sasa hapa wakati anazungumza hayo yote alikuwa anapiga story na SNS Simulizi na Sauti. Alipata muda wa kupiga story pia na Esco kupitia pale pale SNS, au sio? Sasa hapa nikapata sauti yake japo tu kwa kidogo, nikasema inakuwaje na ilikuwaje pia akaweza kupewa zawadi na Mohamed Dewji, yeye ilikuwaje? Unajua inakuwa ni ngumu sana kukutana na matajiri wakubwa kama hawa alafu wakaweza kukuelewa na kukupa kitu ambacho wao kwao wame appreciate kile unachokifanya. Lakini pia nakukumbusha Mohamed Dewji ni moja kati ya mtu mwekezaji mkubwa sana katika klabu ya Simba, lakini pia mwenye viwanda vyake, biashara zake, na moja kati ya maneno yake ambayo alishawahi kusema, sema yeye ni moja kati ya watu wakubwa sana na ni matajiri, kama tulivyoona orodha mabilionea ambao wameweza kutajwa, matajiri ambao wametajwa Afrika, na yeye pia akiwa ni miongoni mwao. Afrika Mashariki yeye ndo anaichukua namba moja. Yes. Sasa nikaweza kusema kwamba usione kwamba yeye ni tajiri namba moja, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wanadaiwa sana. Lakini pia akawa anawashawishi vijana kwamba ni zaidi pia ukawekeza, ama ni bora zaidi ukawekeza kwenye kilimo, kwa sababu anakwambia yeye amewekeza zaidi ya maheka na mahekta ya mashamba. Lakini pia tunafahamu analima mkonge, I mean katani, vitu kama hivyo. Yes, lakini kahawa. Of course jamaa ameweza kuzungumza vitu vingi sana. Sasa nikawa najiuliza imekuwaje mchizi wetu akaweza kukutana na Mohamed Dewji na akaweza kupata zawadi hiyo. Sasa hapa unaweza pia kumsikiliza tu kidogo, kutokana pia na maudhui, unajua zile copyrights taki kuwa nazo nyingi. Sasa hapo unaweza kumsikiliza mwenetu akifunguka mengi sana juu ya ilikuwaje akakutana na Mohamed Dewji akaweza kupiga story na akaweza kupewa hiyo zawadi. Hebu msikilize kidogo hapa.
Sio na flex bro, na ila nataka tu niseme, unaona huu mzigo huu? Huu mzigo ni iPhone 15 Pro Max, yeah? 512 GB. Sasa just guess what? Nimepewa gift tu na our own billionaire, number one billionaire in Tanzania, Brother Mo. Ameni gift, ameni bless.
Sawa, umesikia eh? Yeah, amesema kabisa yeye amepewa iPhone macho matatu 11. iPhone macho matatu. Haya, unataka usemeje? Haya bwana. Bwana, kile chochote ambacho kinahusiana na entertainment lakini pia info utakuwa unakipata hapa hapa. Langu jina Lee Mshana, Instagram, TikTok na Facebook. Mimi naomba nikutakie utazamaji mzuri wa updating zetu nyingine. Ciao.